Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzuii sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Galaxi Media ni sehemu pekee ambapo unapata utondoti na utondozi yakinifu wa taarifa za kimichezo. Jana Simba Sports Club ameng'aa ama ametakata huko Eswatini wakimchabanga goli 3 klabu ya Nsingizini Hotspurs ambayo makao yake makuu yapo huko Eswatini. Lakini Young Africans vya bahati na wenyewe juzi waliambulia patupu kwa kuchapa goli 1 dhidi ya klabu kutoka pale Malawi, Silver Strikers. Niko na Mnandi Junior, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Hapa tunakwenda kuyazungumza yale ambayo yametokea katika weekend hiyo ya kabumbu. Kaka Mnandi, kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia pumzi, niko salama na nina power ya kutosha. Na jana wana Simba tulikuwa wengi, hatukulala majumbani kwetu.
Kipi kimekufurahisha zaidi, Simba kuifunga goli 3 ama soka la Pantev kukubali?
Mwanangu yule mwamba anatisha. Yaani yule mwamba kama sisemi niseme sijui nahodha wa meli au rubani wa ndege, maana rubani ukimpa ndege yoyote hata ikiwa mbovu, yeye anaisukuma hivyo hivyo inasonga mbele. Kwa hiyo naamini Pantev Master Matatu jana alituonyesha kitu. Unajua kitu alichonionyesha jana ndo nilikuwa nakihitaji. Kama alitupelekea moto dhidi ya Gaborone United akiwa na timu underground, je, akiwa na Simba itakuwaje? Nilikuwa nisubiri nione mechi yake ya kwanza kirafiki Al Hilal Omdurman akawapiga chuma 2-1. Mechi ya pili akapigwa chuma 4-1. Manake ameenda kuona wapi panapovuja, ameshapaziba sasa. Ndio maana nimekwambia anaenda Msingizini, ndio game yake ya kwanza international. Ngoja tukamuone kwenda kule bwana, yule mwamba acheki. Kama minuno wa nyuma mwiko, lakini huyo acheki kwa vitendo. Hacheki yeye, lakini uwanjani wachezaji wanacheka. Show show babu.
Kwa hiyo mmeridhika na kiwango chake moja kwa moja?
Nakwambiaje? Show show. Ukisimama mchale, ukikimbia mchale, na ukilala mchale unakufuata hapo hapo.
Lakini nimeona baadhi ya wachambuzi wakiwa wanasema kwamba kweli Pantev amecheza vizuri ama Simba imecheza vizuri, lakini bado tunasema tusubirie kuona Simba ikipata wapinzani wagumu kama vile Al Hilal ambaye ni mpinzani mgumu na timu zingine kubwa kubwa hizi.
Timu kubwa Afrika timu gani ambaye Simba ngumu hajacheza nayo, ambaye inawezekana kwamba akicheza nayo itamsumbua?
Tunaizungumzia Simba mpya Mnandi.
Simba ndo hii hii. Sawa? Habari ya Simba mpya, hakuna Simba iliyoanzishwa. Simba mpya imeshatolewa kwenye mashindano, Simba bora ipo. Simba mpya ni Simba bora ya Zimbabwe imeshatolewa. Simba Sports Club ipo Tanzania na ndo hiyo inafanya unyama barani Afrika. Mpaka tunafanywa figisu mara mashabiki wasiingie viwanjani kwa sababu ya ubora wetu. Kama watu walikuwa wajui kwa nini kafu wanatufanyia usanii. Oh, mara mechi hii msingize mashabiki, mlifanya fujo mechi na Al Masry. Wewe umeona wapi mechi ya robo finali ya shirikisho msimu uliopita ilitakiwa tutumikie kwenye mechi ya nusu finali ambayo tumecheza na Stellenbosch kule South Africa kule nini wapi New Amani Zanzibar. Kwa nini ule mchezo tuje kutumikia kwenye mchezo wa awali kwenye mashindano mengine msimu unaofuata tena Champions League, sio shirikisho? Maana yake ni mipango kwamba Simba ishakuwa kubwa, tuanze kuizoofisha, labda msimu haitofanya vizuri ikapanda zaidi viwango, kwa sababu wanajua msimu Simba hata asipocheza finali sawa, lakini hata akifika semi final Simba anapanda tena renki, anasogea.
Uhakika upo wa kufika huko Mnandi?
Uhakika usiwepo, majibu si ndo haya. Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Wewe kuna mtu anafanya biashara saa 8 za usiku? Biashara asubuhi, ukifika jioni unatulia nyumbani na mkeo, umevaa taulo, unapiga hesabu. Kwa hiyo sisi hizi tayari tunafanya biashara, muda ukifika kupiga hesabu tutapiga hesabu.
Mnandi, mwalimu amechanganya sana kikosi. Tumeona ingizo jipya kama cha Wilson Nangu, lakini tumeona pia kina Anthony Mligo, halikadhalika kina Joshua Budo Mutale na wenyewe wameanza katika kikosi. Maingizo mapya na bado Simba inafanya vizuri.
Ndio maana nimekwambia pira matatu, pira makoti, sio vyeti. Sisi tuna pira matatu, tuna pira makoti. Jana matatu kayaficha, jana kaonesha kieleni tu. Kieleni tu ndo kakionyesha jana. Kavaa koti lake kaonesha kieleni. Sababu ile kawajibu, yes hana vyeti. Sasa jana yeye kavaa koti. Yes mnataka vyeti? Vyeti bakini navyo nyinyi, yeye anavaa makoti. Kavaa koti lake na acheki. Na wala hajashangilia hata goli hili. Kuja kuonyesha kwamba yule mwamba katili, hajashangilia hata goli moja. Yaani inapigwa chuma ya tatu, lakini yule mwamba ndo kwanza kafunga swala, anatembea yani kama haelewi nini kilichoendelea, kama kawekwa yeye. Kumbe anampelekea mtu moto chuma ya tatu. Na hao walompelekea mtu moto wametoka sabu.
Kama hashangilii haridhishwi pia bado, na anaona mbona kuna mbinu zangu bado hawafanyi ninavyotaka hawa vijana.
Kumbe unajua Yaani yule mwamba anasema kwamba lile pira ambaye sisi tumelijoy, tumeburudika jana. Sawa, lakini yeye anasema hapa bado. Hata robo hapa bado. Sasa huyo mtu sasa atakuwa na balaa, ile timu itakuwaje? Ile mwanangu, watu waangalie kuiona Barcelona.
Wapinzani wenu wanazidi kuwabeza, wanasema mmekutana na timu ambayo ni mchekea sana. Nsingizini Hotspurs sio kipimo bora kwa Simba Sports Club ya Dimitar Pantev Mnandi.
So wapinzani au wachambuzi wa mchongo wanaonyesha onyesha supu, walikula biliani juzi kusherekea cheo cha FIFA cha mchongo. Wewe viti maalumu mnaenda kukusanya watu mbalimbali mkasherekee. Majibu ndio yale pale, na hao ndio wanaobeza, maana umetoka kuwazungumza hapa. Wanasema kwamba tumepata mpinzani mwepesi. Sawa, tusubiri tukutane na mpinzani mgumu. Sisi kwenye Afrika hii hatujawahi Kucheza na underground tu, sisi tunacheza na wakubwa. National Al Ahly ndio mwamba wa mashindano yale ya Champions League, sawa? Yule ndio mwamba. Lakini leo hii yule mwamba sisi tumekutana naye mara ngapi hapa kwa Mkapa anakufa. Na tushawahi kuongoza kundi mbele yake. Yeye akishika nafasi ya pili tena tumemzidi pointi 3. So labda tumemzidi goli moja, pointi 3. Tumeongoza kundi mbele yake, lakini msimu huu yeye kaenda kuchukua ubingwa, sisi tumeishia hatua ile ile ya robo finali. Kwa hiyo binafsi sisi hatuna mgumu ambaye hatujacheza naye. Wydad Casablanca alikuwa nafasi ya pili, tumemshusha vyeo sasa. Yuko nafasi ya 8 huko Afrika. Sisi tuko nafasi ya 5. Maana tunaenda kuwafukuza wale walokaa pale kwenye nafasi ya 4, sawa, ya 3 na ya pili, wale wanashuka.
Mnandi
Sisi tunataka tukabate na National. Sasa wanasema kwamba sisi hatujapata mpinzani mgumu, waje wao sasa wachambuzi. Mechi ya tarehe 26 wachambuzi waweke kikosi chao wa Tanzania wote. Hao wakija hapa Nsingizini watulia pale, tunawatandikia mashuka wanajifunika. Hao wachambuzi tunawataka kwenye pichi pale kwa Mkapa. So wamesema wale wepesi wanataka wagumu. Hao wachambuzi tunawataka Benjamin Mkapa tarehe 26. Tu tutacheza nao, hatuchezi na hawa Msingizini.
Ofisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema bwana baada ya mechi kwamba wao wamemaliza jukumu lao wakiwa huko Eswatini. Jukumu la mwisho linabaki kwa mashabiki wa Simba ambao wanatokea Tanzania, hususan katika mchezo wa tarehe 26 siku ya Jumaa, itakuwa ni Jumamosi ama Jumapili, sijaangalia vizuri kwenye kalenda, lakini ni tarehe 26, kwamba mkaujaze uwanja na msione kama tayari mmeshaelekea hatua ya makundi, kwa maana ya kwamba bado mna kibarua kizito.
Jumapili hiyo.
Goli tatu haziwatoshi Mnandi, mpaka ofisa bara anasema hivyo.
Yeye lazima aseme hivyo kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Goli tatu zinafungwa ndani ya dakika 3 tu. Watu wana level scoreboard, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, mechi bado haijaisha. Hii kuisha mpaka iishe. Sawa, tunaamini kwamba mchezo tumemaliza dakika 90 za kwanza, tunasubiri dakika 90 za pili kukamilisha dakika 180. Kwa hiyo tunaamini bado tuna kazi kubwa nyumbani, pamoja tayari tunashatumbukiza 75% kuelekea hatua ya makundi, lakini kwa sisi tunasema bado, kwa sababu hawa kocha wao aliongea shiti sana kabla ya mchezo. Akasema kwamba ni kocha bora, Simba kawafuatilia vizuri, ni timu ya kawaida sana. Hao wanakaa wanaiogopa wao, lakini mimi siogopi Simba. Kapigwa chuma tatu. Na uwanja ule tunamkumbusha Mbabane Swallows walipigana pale mashabiki na askari zao. Uwanja ule ule walipigwa chuma 4 pale. Mnara 4G ulisimama pale, lakini wao tumeenda kuwasimamishia mnara wa 3G umesimama pale. Na tunawaambia Dar es Salaam, Mkapa Stadium, machinjioni, samaki ana dua la kuchinjwa, lakini tunawaambia dua la kuchinjwa samaki kwa Mkapa lipo.
Mnandi
Wakanyage Benjamin Mkapa, hawatopigwa sala saa. Sawa? Hawatopigwa sala saa. Waje kusimamishwa mnara mwingine pale wa 5G, wataondoka nao kwenda kuongezea mnara wao ule kule.
zinasoma tano,
5 pale zinasoma 5 kwa sababu ndugu zao walipigwa goli 8 home and away. Mbabane Swallows wakapigwa 4-1 kwa Mkapa, wakapigwa 4-0 pale, wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hawa wamepigwa 3 pale. Sawa? Zile 5 wanakuja kupigwa hapa.
zimebaki tano.
Sababu lile goli moja sio wamepunguza, wanakuja kupigwa 5 hapa.
Nani mpira mchezo wa makosa, Jwaneng Galaxy mlishinda hivi hivi kwao na wakaja kwa peni aibu hapa kwa Mkapa,
Ushasema Jwaneng Galaxy. Hawa sio Jwaneng Galaxy. Hawa wanaita Nsingizini, yani watu walolala kimakonde huko.
kwamba ni vibonde.
Hawa sio kwamba vibonde.
Si umesema mwenyewe Mnandi.
Nisikilize basi. Wale Jwaneng Galaxy hawa Nsingizini. Jwaneng wametoka Botswana, hawa wametoka Eswatini hapa. Sawa, hapo Swaziland. Tunawaambiaje kwamba sisi hatucheki na nyani wala kima. Kicheka nao watu utavuna mabua. Sisi tunataka kuvuna kile tulichokipanda. Wenzetu tayari washaanza kuvuna walichokipanda. Sisi tunataka tuvune tulichokipanda. Hawa si bora? Wanapata vyeo huko, wanafanya sherehe. Kwa hiyo wao waandae kufanya sherehe ya vyeo vya kuteuliwa. Sisi tunafanya sherehe ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndio malengo yetu. Master Matatu tumempa jukumu la kwenda kutupeleka finali tukabebe ubingwa wa Afrika. Target yetu ndio hiyo.
Fainali gani Mnandi?
Finali ya Champions League, kwani tunashiriki Ndondo Cup sisi?
Kwamba
Bado unauliza maswali majibu unayo blaza.
safari hii kwamba Simba anacheza fainali.
Sasa unauliza makofi polisi? Yaani polisi unauliza makofi kati ndio sehemu yake.
Lakini tunaonaga mnaishiaga robo robo, matarajio ya fainali ni makubwa sana Mnandi.
Robo tuna ngapi sasa? Tuna robo 6. 4 Champions League, 2 shirikisho ambayo tumeenda mpaka finali.
Tano.
Sasa ukipiga hesabu hizo nyingine watoto nani atabeba? Watoto wameisha kubeba hizo robo.
Lakini mtani wako anakuja naye nyuma nyuma.
Watoto 6 washaisha. Sasa mama anabeba robo, baba atabeba robo.
Mtani wako anakuja hapo nyuma naye.
Anakuja kwenye nini?
Anataka kufanya maajabu ya kufika hatua ya nusu fainali.
Maajabu yake ya kuteuliwa tu kwa mlinzi wa FIFA, hao ndio itakuwa maajabu yao na kuandamana. Lakini kwenye mpira, wenye mpira wetu ndo sisi. Na mimi dua langu wote wale baba mama toka wote wale. Sawa, wale kule jirani nao toka wote, tubaki wenyewe tu. Na naamini kwenye hatua hizi kwenye makundi na wasiwasi tukabaki wenyewe tu. Na wale ambao wamepata ndondokela msimu huu nao watadondoka makundi, wale tayari wanalambalamba. Wale msimu wao nao wakuweka rekodi ya kuingia makundi, wanaosha nyota. Msimu huu wewe mechi mbili unacheza hapa hapa nyumbani, unategemea nini? Alafu unacheza na ndugu yako, mnajuana vizuri. Kwa hiyo mwaka wake na yeye wa kuosha nyota, lakini nyuma mwiko Singida United. Anasema hawa Singida Black Star nao nawaona maisha yao bado magumu yani. Maisha yao kama sisimizi tu. Yaani wakiingia kwenye maji shughuli imeisha, wanabaki kwa fungu kama la nyanya sokoni. Ndio maisha yao ninavyoyaona.
Kwa hiyo lile dua la msemaji wenu kwamba anatamani ama anaomba kutoka moyoni mbaki wenyewe tu Simba na kiposheni chenu kwenye CAF Champions League, afu wengine wote waondoke, mnamuunga mkono hata mashabiki
So yeye tu, kabla yeye hajaongea hayo maneno, sisi tunaongea kila siku. Kabla yeye hajaongea hayo maneno, yeye kaongea yeye kama yeye kwamba hapa Tanzania muongoza njia ni Simba Sports Club, hakuna timu nyingine.
kwamba
Kwa hiyo lengo letu msimu, kwa sababu washaanza kebei na ziaka, wanajiita wao mashabiki wa FIFA, wasemaji wa FIFA, wana rais wao wa FIFA. Sasa kama rais wa FIFA tuone akasimamia huko FIFA, anaenda kusimamia nini? Wauza miogo au walimamiwa akasimamia huko FIFA, kwa sababu biashara zote huko zipo, vilimo vyote vipo huko, inalimwa ngano huko. Kwa hiyo ataenda kusimamia hata ngano huko, mashamba ya ngano ataenda kusimamia huko. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, sawa, nyuma mwiko, hatua yao ya mwisho ni hii hii ya mchujo, hakuna kuingia makundi. Engineer Hersi kasema kwamba yao target yao ni makundi. Mwaka huu target yao ni hatua ya mchujo, mkondo wa pili, full stop.
hatua Mnandi, rudia hapo.
Target ya nyuma mwiko, rais wao wa mchongo ambaye saizi ni mwenyekiti wa ulinzi FIFA, sawa, mwenyekiti wa ulinzi FIFA, target yao walioipanga msimu huu kwenye mkutano wao kwamba ni makundi.
Ndio. Ndio Mnandi.
Makundi hawayapati. Kama ni makundi atakuwa makundi ya nyanya sokoni.
Umesema wanaishia
Hatua ya mchujo mkondo wa pili, tunza maneno yangu hapa, ndo mwisho.
hatua ya mchujo, hatua ya mchujo ndio mwisho wa Young Africans.
Mkondo wa pili Champions League ndo mwisho wao. Sawa, ile habari inakuja na tishu tu tunafuta. Tumsikie Ally Kamwe akitua kesho atangaze anakuja na tishu.
Sawa, wanakuja leo na wenyewe.
Leo hii wasema wanatusubiri sisi.
Wanakuja sawa.
Hawacha tusubiri baba zao. Mtoto lazima msubiri baba.
Simba wanakuja saa 1, wao saa 12.
Tupande ndege moja tu tufike pamoja tu pale. Tusubiriane pale Terminal 3.
Mnandi, jana Kibu Denis Prosper amekuwa na kiwango bora sana, ameingia kambani mara mbili. Wengi walikuwa wakimbeza hapo nyuma kwamba amecheza msimu goli moja, goli mawili, lakini safari ameanza vyema katika mashindano ya klabu bingwa.
Huyo sio mara yake ya kwanza kufanya hayo matukio. Yeye matukio kashazoea, yani hizo ndo kazi zake Kibu Dennis. Nadhani unakumbuka zidi Al Masry hapa. Nini alikifanya? Nadhani wewe unakumbuka alichokifanya zidi Al Masry. Sio mgeni. Kibu Dennis Kibudenga. Kwa hiyo anaendeleza pale alipoishia. Sio kwamba anabahatisha, anaendeleza pale alipoishia. Huyu mwamba ana hatari. Huyu mwamba ana balaa. Na ndio maana nimekwambia, yani hii kama sasa hivi tunaenda na misemo ya Kimakonde tu. Nje mtiti ndani mtiti.
Kama
Nje mtiti ndani mtiti. Yaani waloanza watu, walokuwa nje watu. Kama msemo wa ndugu yangu Dullah Mbabe, hafile munu asigale munu. Yaani aliondoka mtu na alobaki naye mtu. Yaani ndio kilichotokea jana kule kwa Master Matatu au Master Makoti. Maana jana alivaa makoti matatu kayaficha kule. Naweza kumuita Master Makoti akiwa kule Eswatini. Yule mwamba ana balaa. Wewe unaanza na Elie Mpanzu, unaanza na Joshua Mutale Budo. Angalia mwamba alivyojilipua, afu nje ana winga nyingine mbili. Una Morris Abraham, Miquissone Patru, sawa? Lakini huku winga ya pili una Kibu Dennis, Kibu Denga wanakunywa maji. Lakini angalia alichokifanya. Katoa winga moja, kaongeza moja, afu kamtoa mtu pale kati, kamtoa Maema, kamuingiza mwamba pale. Morris Abraham kaenda kupiga namba 10 pale. Baba, mapema tu muona ile assist yake, kamchukua mtu kamwambia don't touch me, usiniguse. Afu akamdumbukia, oya Kibu hiyo hapo mwanangu.
aka
Don't touch me. Wewe usiniguse. Afu akamdushia Kibu hiyo hapo. Anagusa kambani. Mwanangu hii Simba ya moto.
Simba mwaka wenu.
Mama sio milioni 15. Ile magoli matatu si milioni 15. Mama leo Gerson Msigwa mkabidhi milioni 50 ya goli la Kibu Dennis. Goli la pili la Kibu Dennis. Kabidhi milioni 50. Sawa, milioni 5 itaenda kwa mtengeneza nafasi ya goli.
Jonathan Sowah,
Black Ryan, mwite Black Ryan.
Black Lion.
Mwamba huyo anaenda alafu anajifanya kama hataki, anagusa kwa kisigino, mwamba naye alizunguka kama tairi, alafu akaweka. Ile ni hatari sana yani. Ile sijai kuona. Yaani magoli yale anafungwa Ulaya na kina Haaland huko. Sawa? Yaani anafunga Ulaya, Cristiano Ronaldo ndo anafunga magoli kama yale, Messi anafunga magoli kama yale. Hapa Afrika hakuna anafunga magoli kama yale.
Budo umemuona lakini
Hiyo hatari, nilikwambia nje mtiti ndani mtiti. Afile munu asigale munu. Simba hii ni hatari. Hii weka mbali na watoto.
walisema Musa bin Kamara hayupo, Simba itateseka. Yakuba yule pale.
Nilisema hapa, ulikuja hapa hapa.
Hapa hapa.
Na nilisema hawa waliokwenda kule Simba na waliobaki hapa pia Simba. Sisi hatujasajili mashati. Sisi tumesajili watu kwenda kufanya kazi. Sio mtu kaenda kukusanya mashati ya mtumba 300 300, kayapeleka kwa dobi, kayafua, kayapiga pasi, unaenda kuyaweka shop. Eti nayo mapya. Yaani wewe sehemu ya kuuza vitu vipya wewe unaweka nguo za mtumba. Akati zishatumika. Nguo za mtumba kazi yake kukaa kwenye meza ndo kazi yake. Weka speaker 3000 kwenye meza pale unapiga debe.
Hao watatu ni wakina nani?
Si ndio wao kina Boyeli? Sasa kuna mchezaji mule. Hao kina Dumbia. Kina sio kuwa si washawasha. Eti mtu anaitwa siko uma, mtu anaumwa.
Mnamleta kwenye timu akafanya nini? Wakati tayari anaumwa mnamleta kwenye timu.
Mnandi, maneno unayatupa
Sio na yatupa, nakwambia kweli. Wewe wachezaji majina ya ajabu ajabu. Haya, tayari eti mnaleta kocha mwingine naye anaitwa Mabegi. Sasa wewe yani wewe Mabegi.
Mabegi, Patrick Mabedi.
Mabegi. Mabedi utaita wewe. Yule jina maarufu Mabegi. Hiyo Mabedi nyewe ndio mmeenda tofauti.
Akija kukunyosha utampa heshima.
Yule amnyoshe nani yule? Amnyoshe huyu kakimbia. Huyu tayari kashakimbia. Gonga gonga ile ya Ndondo Cup ile ya Ngao ya Jamii, goli kama imamu kama padri. Angebaki tumalizane nayo. Sawa, huyu angebaki. Sababu chapati unapoikaanga lazima igeuzwe. Kama umekaanga upande wa kwanza ugeuze upande wa pili. Kwa angesubiri sasa aone upande wa pili wake utakuwaje.
Wanasema wako alikuwa ananuna, lakini mbona hata kwenu ananuna pia?
Sasa huyu ananuna kwa vitendo. Wewe uone ile shosho yake, ukizingua tu anakuita wewe. Unataka uende benchi? Kesho mazoezini sitaki kukuona. Nenda kaangalie bata nyumbani. Sasa wewe unataka ukaangalie bata nyumbani au unataka kuja kucheza mpira Simba Sports? Wachezaji wanataka kucheza mpira, wanataka kuangalia bata.
Kwamba mwamba hana masihara kabisa.
Mwamba hana masiara. Mimi nimekwambia yule baharia au sijakwambia? Usimuone kacholale matatu kavaa kieleni ukajua yule wa kitambaa cheupe. Yule sio kitambaa cheupe, yule baharia. Yule baharia wa nchi kavu. Kwa hiyo yani Simba mazoezini, ugali moto, mboga moto. Yaani ukizingua tu mbao ndefu kule jukwani utakuwa una chati tu na walembo, lakini kwenye pichi huwezi kugusa. Kwa hiyo ninachokiamini wana Simba, baada ya matokeo haya sisi tushafuzu. Sisi sasa tunavyozungumza ni Simba ya makundi. Kule kule huko kuna tuzalau mwaka robo, si tayari Simba ya makundi mpaka sasa. Lakini hao sasa pira vyeti, pira minuno, pira FIFA, shughuli imeishia Malawi. Nyumbani hapa tunakuja kuhitimisha. Msiba unasafirishwa, tunakuja kuzika Benjamin Mkapa.
Mnandi, tuweke akiba ya maneno, tusubiri tarehe 26 siku ya Jumapili. Tutakuja kuzungumza kwa ukubwa kabisa baada ya nyie kufuzu rasmi kuelekea hatua ya makundi.
Sawa, lakini maneno yangu narudisha tena huko huko kwa wachambuzi. Jamani, hawa wachambuzi wanaosema Simba amekutana na timu daraja la chini, sawa, ikiwezekana wapange kikosi chao wachezaji 18. Tunawataka Benjamin Mkapa mechi ya tarehe 26. Msingizini wakija hapa naambia kaini pale, kazi watafanya hawa. Sawa, kazi watafanya hawa kwa sababu tunaona kila siku Simba hana jema. Kapiga mpira mwingi kumsifia hawataki. Magoli ya kibabe kusifia hawataki. Magoli kama yale yanafungwa wapi? Nyuma mwiko kasha kufunga magoli kama yale kwenye mechi za kimataifa. Yale anafunga nao ndugu zake kucheza mechi mbili hapa, si Djibouti si Burundi, anafunga hapa. Sasa unafikiri hawa Silva, wewe Silva anakufungaje wewe goli moja? Si cheni kufunge, pete ikufunge. Si aibu ile? Haya, wewe tayari ushapewa cheo FIFA. Kihekima na busara kwamba wewe kiongozi wa FIFA, rudi nyumbani, tulieni ofisini mlikoingia mikataba, alafu mpe talaka. Unampa talaka ugenini? Eti mmeenda kwenye sherehe ugenini, unampa mkeo talaka ugenini? Wewe ulimuoa ugenini yule? Si umemuoa kwa wazazi wake yule? Si mlikubali ofisini, mlikubaliana? Kule ndo alikoingia mikataba. Sawa, mimi ninachokiamini hiki cheo cha ulinzi alichopewa inawezekana kikabadilishwa. Sababu yule Foili ama Usmani Bey mzee wa minuno, muda wote kutoka sasa barabara ishanyooka. Namuona anaenda kasi kudai haki yake. Yule hawezi kuacha salamu. Kwani kapewa milioni yake 600? Si hajapewa milioni 600? Kwa hiyo wale wote wanaoteseka, wanaonuna, sisi kesho ndo ziara yetu kwenda kunywa supu. Kesho tukutane Jangwani, wana Simba mnaopenda mpira. Watu wananuna, sisi tunafanya vipindi, watu wanataka kutupiga makofi mtaani. Kesho zamu yetu kunywa supu. Vyura wote tunaenda kuwavua pale kwenye bwawa.
Mnandi, mimi nikushukuru sana.
Kesho zamu yetu kwenye kunywa supu ya chura kesho. Kama hujawahi kunywa supu ya chura kesho njoo na ndizi na pilipili. Mapema sana hapa. Tunakunywa supu ya chura.
Mnandi, here we go.
Ah, utajua wewe. Mimi shughuli nishamaliza, tukutane wakati mwingine.